إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwanza tunawaomba udhuru, hatuna budi, lazima tuwaambie mtusamehe kwa kuchelewa. Mafrudhi ilikuwa tusali na nyinyi jamaa hapa, lakini niko maeneo ya mbali kidogo na ndugu zangu walipambana labda na jama manini, basi qaddara Allah ma shaa faal. Nataraji mtatusamehe kwanza kwa hilo. Tayeb. Pili ni washukuru, pamoja na hivyo mmeweza kukaa na mkasubiri. Kwa hivyo nyinyi mliokaa hasa muko kwa ajili ya muhadhara, kwa sababu kama ni kwa ajili ya swala mlisha swali na wenye kuondoka waliondoka, lakini nyinyi mlibaki. Kwa hiyo ina maana nyote mmekusudia kubaki. Mimi nawapeni bishara tu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakusanyiki watu katika moja wapo ya nyumba za Mwenyezi Mungu wakawa wanafundishana kuhusu Mungu na wanakumbushana ya Mungu, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwazawadi watu hao, huwapa zawadi ya mambo manne. Kwanza, hafathumul malaika, malaika huwazunguka wao. Eneo lolote likiwa kuna malaika ni eneo ambalo huteremka rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ghashiyatuhumur rahma, hufinikwa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha na mwisho husamehewa madhambi yao. Mwenyezi Mungu ajalie kikao chetu hiki kiwa ni sababu ya kusamehewa madhambi. Ndugu zangu, tukumbushana, na neno zuri tukitumia neno la kukumbushana. Hapa hakuna mtu anayewaelezeni kuwa yeye yuwajua ama anawakumbusha nyinyi, yani yeye hakusahau, au awapa mawaidha kwa kuwa nyinyi mna madhambi, yeye ni msafi. Sisi sote tuko kwenye hali moja, bal huenda kati yenu wengi mkawa bora mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko huyu mja anayekaa kuzungumza hapa. Lakini ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha, asema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, ukumbusho huwafaa waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio huwafaa walioasi wala makafiri, bal huwafaa waumini. Hivyo hata sisi waumini twafaa kukumbushana. Nimejaliwa tu kuwa mimi nimepata nafasi ya kuwakumbusha, na kesho mtanikumbusha, na hivi ndivyo tunavyotakiwa. Lakini hatupo kwenye hali nzuri sote, twaishi kwenye kipindi kizito mno, twaishi kwenye kipindi tumevamiwa na anasa za ulimwengu mpaka tukasahau nafsi zetu, tukaghafilika, na hatuna njia ya kutoka kwenye hali hii kama hii ya kukumbushana mara kwa mara.
Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam na mukaddima huwa kukumbushana, nataka niingie moja kwa moja katika anwan ya muhadhara wetu wa leo, nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno yangu haya yafike katika nyoyo zenu, tuweze kufahamu, kisha tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikiliza ya kheri na kufuata. Anwan ni vipi tutashikamana na dini yetu hasa katika zama hizi. Hii ndiyo anwani yetu au maudhu, ni vipi tutashikamana na dini yetu katika zama hizi. Labda kwanza ni kwa nini iwe mada ni hii? Mbona tuchague mada hii? Kwa sababu mada ni nyingi, kuna mengi ningeweza kuyazungumza mbalimbali kuhusu aqida, kuhusu ibada, kuhusu akhlaq, lakini nimeamua kuzungumza mada hii ni kwa sababu siku nilipoamua tu kuwa nitakuwa na muhadhara hapa Zanzibar, ndio siku nilishika tu kalamu nikafikiria nizungumze nini, nikasema nitazungumza hii mada. Na kile unachokifikiria kuambia watu siku zote kina athari kubwa zaidi kuliko kile umeambiwa tu utoe muhadhara ukaenda ukachukua kitabu ukapekua, leo nitazungumza mada hii. Ni kama mtu unayekopi tu maneno ya mtu kisha ukiyatafsiri, tofauti na mtu aliyekaa akafikiria kisha akaandika ataka kuambia nini watu. Sababu ya kwanza, nimeona wengi katika sisi tuko mbali na dini na muongozo wa dini kwenye maisha yetu. Tumebakiwa tu ni Waislamu, aidha kwa sababu ya kuiogopa dini yenyewe, sababu tuiogopa kwa sababu ya dini yanagongana na masalihi yetu na matakwa ya nafsi zetu, na kwa kuwa yaliyotuzunguka kwenye masaa yetu ya 24 yote yanachangia kwenye kuilemeza nafsi kwenye ulimwengu na kusahau yale ya msingi, bal hata kusahau na kughafilika kuwa twamaliza muda wetu sisi twenda ulimwengu mwingine, twaghafilika. Kwa hivyo hiyo ni sababu ya kwanza, na kila mmoja wetu hapa asitake kuangalia kwa mwingine, kila mmoja wetu ajiangalie nafsi yake. Maisha yako unaoishi kutoka kuamka kwako asubuhi mpaka kulala kwako, dini ina asilimia ngapi kwenye maisha yako, kwenye mzunguko wako wa maisha, kwenye biashara zako, kwenye kuishi na familia yako na watoto wako? Dini na huu mfumo wa Mungu aliotuletea ina asilimia ngapi kwenye yale unaoyafanya yote, maneno, vitendo na harakati na hata fikra? Kila mmoja ajipime, na kama tutakuwa wakweli wakweli, yani mimi sitowauliza taban, lakini sisi kila mmoja akijiuliza nafsi yake, basi wewe una jawabu ya ukweli kabisa kuliko utake kujibiwa na yoyote. Balil insan ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Mimi naweza kukudanganya na wewe ukanidanganya mimi, lakini mimi siwezi kuidanganya nafsi yangu. Mimi najijua nilivyo, Na kila mmoja wetu ajijua alivyo. Kwa hivyo ukiwa utataka kujipima wewe ni asilimia ngapi dini ipo ndani ya maisha yako, jawabu unayo. Ama mkitaka mimi ndo nieleze, basi dalili ni nyingi katika makazi yetu, katika kuamiliana kwetu na watu, majambo yetu tunayoyafanya, harusi zetu, biashara zetu. Kama siwezi kusema hamna dini kabisa, basi nasema kumekosekaniwa kwa asilimia kubwa sana. Utatazama lipi kwenye majambo ya maisha yetu uone kwamba ndani kuna dini? Angalieni harusi zetu toka mwanzo, wataka kuoa, umepata mchumba, alaka yako na yule mchumba wako ndiyo ile alaka anaoitaka Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kasema tu nimepeleka posa basi, hakuna zaidi ya message ya kutaka kujua mipangilio ya harusi basi. Kweli ndio vijana wetu wanavyofanya. Bila aksi, utaona mtu ataposa msichana kwa ridhaa ya famili zote mbili, wanaweza wakatoka wakaenda wakala asha pamoja na wakakusanyika na wakashinda na wakafanya ya kufanya, na famili zote wanajua kuwa hawa hawajaoana na haifai kufanywa hivi, na hakuna anayezungumza kitu. Na mwisho kisha tusema ndivyo ulimwengu unavyotupeleka. Huu ni mfano mmoja tu nimeutoa kwenye harusi zetu, inapoanza mpaka harusi yenyewe inapofanywa, mpaka sherehe zinapofanywa, mpaka watu wanavyoishi, na baada ya miezi miwili mitatu na watu wameachana. Hivyo hivyo nendeni kwenye tarbia, kwenye malezi ya watoto wetu, tunavyoishi na watoto wetu ndani ya majumba yetu, hal ni yale maisha ambayo yanamfurahisha Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nendeni katika soko muangalie biashara tunazofanya, upo ukweli ndani na uaminifu kwenye biashara zetu, ipo subra ndani, ipo kuvumiliana ndani, ama ni hila na udanganyifu na khiana na wizi? Nendeni katika nyanja za kisiasa muangalie viongozi wetu leo, ni viongozi wanaoangalia mustakbal wa jamii katika kuwatumikia, au ni viongozi wanaotazama matumbo yao na masalihi ya nafsi zao? Hal ni viongozi wanaopeleka haki za wenyewe kwa wahusika, au ni viongozi wanaoeneza ufisadi na dhulm na wizi? Nendeni katika nyanja zote za kimaisha, zote angalieni, sawa ala mustawa wa mji wetu, wa nyumba yako, au hata ala mustawa alalam, kwa mustawa wa ulimwengu. Nani asiyejua kuna kijimji leo, sehemu ndogo sana imevamiwa na maadui wote wanaowapiga vita, na ndugu zao Waislamu wanaoangalia, hakuna hata na harik chochote, maji hawawezi kupeleka ya kunywa, dawa hawawezi kupeleka, wanakufa utafikiri kuku au paka, na hakuna anaweza kusema lolote. Hii ndio hali ya umma. Jaribu tu kueleza, yani kwa nini tunazungumza kushikamana na dini. Basi moja sababu ni hiyo, nataka tu kwanza niwalete ili muone kwa nini sisi tunazungumzia mada kama hii, mpaka pale tutakapofika, kama tutayamaliza tutayamaliza kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili, dini sisi tutafahamu kwamba ndiyo sababu ya mwanadamu kufaulu. Binadamu akiishi katika hii dunia bila ya mwongozo amepotea. Wa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Na kwenye aya nyingine nafikiri kama sikukosea, man ittaba'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Mwenyezi Mungu ashaeleza kwamba mwenye kuishi na mfumo huu wa dini na uongofu wake Allah subhanahu wa ta'ala ataishi, hapotei wala haishi muovu, wala atakuwa hana huzun wala atakuwa hana khauf. Haya maneno ameambiwa mwanadamu baada ya kuletwa duniani. Aliambiwa nani? Adam alayhi salam, baada ya kutoka peponi kule aliambiwa nendeni kwenye ardhi mtaishi mpaka muda fulani tu.
Ihbitu fiha, yani teremkeni katika hiyo dunia. Fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Angalia leo Waislamu, yani kule kupotea kwetu ni wazi kwamba sisi hatukushikamana na mfumo wa Mungu. Ufisadi ulioenea katika ardhi leo, mauaji na maovu yote ni kwa sababu wanadamu wamekuwa mbali kabisa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imebaki dini kwetu ni kama alama tu ya mavazi yetu na majina yetu na baadhi ya vitu tumevirithi, na hata hizo ibadati zetu nyingine tuzifanya kama ada, hazina athari yoyote kwenye maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Mungu atusamehe jamani, semeni amin. Mwenyezi Mungu atuongoze, Allah tusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu asema faman a'rada an dhikri, mwenye waman a'rada an dhikri, mwenye kupuuza a'rad, utajo wa Mungu, manake dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri zake na mafundisho yake, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika Mungu asema atakuwa na maisha ya dhiki. Niambieni leo nani mwenye furaha? Hali mtu kumiliki mapesa mengi ndio furaha? Fanyeni utafiti, kaeni na wenye mapesa shekhe. Pesa sio furaha peke yake. Watu wamiliki mamilioni yake na hawana furaha. Tajiri mmoja mkubwa juzi Mombasa amefariki, mkubwa, alikuwa akilisha vyakula watu na alikuwa mgonjwa, pesa nyingi hana raha nazo, anatembea na mfuko wa choo kwenye mkono wake yani. Kafa maiti inazungusha, mtu bilionea nachomwa mbele za watu na watu wote wamuona anavyochomeka. Kwisha. Wanahshuruhu, haya ni baadaye huko, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na atafufuliwa mja huyu mwenye kupuuza amri za Mungu na dini ya Mungu, licha ya maisha ya dhiki atakayokuwa nayo, na atafufuliwa pia kesho yaumul qiyama kipofu, tena mjadili Mungu wake, Rabb lima hashartani a'ma, mbona leo umenifufua kipofu na mimi duniani nilikuwa na macho yangu natazama na naona. Qala kadhalika atatka ayatuna, kama vile aya zetu zilivyokujia, fanasitaha, ukazisahau, ukapuuza, ukaghafilika nazo, wakadhalika alyawma tunsa, basi na leo umesahulika. Hal kuna adhabu zaidi ya hiyo kesho mwanadamu Mungu kumwambia umesahulika? Hal Mungu yasahau? Jalla jalalu. Yani wewe hupo kwenye hisabu za watu watakaotazamwa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama, sababu ya kupuuza kwako amri za Allah azza wa jalla na kukaa mbali na dini yake. Ma hiya al-asbab, ni sababu zipi zilizopelekea watu kukaa mbali na dini? Uislamu ni dini walioletewa wanadamu, na ukisoma utapata kuna wanadamu walikuwa na dini, japo katika kila zama hawakosekani waovu na wazuri, lakini zipo habari nzuri kuhusu umma huu za nusra, habari za kufurahisha, za bishara, na watu walivyokuwa wameshikilia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nur imejaa ndani ya majumba yao na misikiti yao na barabara zao, uaminifu.
Mtu anaweza kutembea mji mwanamke mpaka mji mwingine, hamuogopi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana amani. Watu waliishi katika hali hiyo. Wanadamu ni wale wale, sisi ni wanadamu kama wale waliotangulia. Lakini kwa nini sisi tumekuwa mbali na dini na tuiogopa dini? Hal kuna sababu zilizochangia? Sababu zipo, sababu zipo na sababu nyingi zipo. Na hapa kidogo nataka muniazime akili zenu vizuri, tusikizeni kwa vizuri ili tuweze kupata suluhisho. Siku zote ukijua sababu ya jambo waweza kutafuta suluhisho lake. Usipojua sababu ni nini, tutazunguka tu kwenye yale yale tu, hatufiki mwisho. Ni kama upeleke mgonjwa, mjaribu, ana aradha, ana homa kali, atapika. Nyinyi mwampa madawa tu, huyu atampa dawa hizi, atampa dawa hizi, sababu hamjajua sababu ni nini. Lakini mkimfanyia fahas, mumpime, mujue hii ni malaria, hamtopata shida, mtakwenda kutafuta dawa za malaria mumpe, na hatimaye atapoa. Sisi lazima tutafute hizi sababu. Sasa haya niliyoyaandika ni baada ya akili yangu kukaa kufikiria, nimeandika haya kuwa mimi naona, na inaweza kuwa ni mimi, labda si nyinyi. Sababu ya kwanza ni aljahl bidini nafsi, ni ile kwamba sisi dini yenyewe hatuielewi. Siku zote ukifahamu kitu kimakosa, natija yake itakuwa ni kimakosa. Mimi nataka nizungumze na hii mic, sauti yangu muisikie, na hata aliye mbali asikie, na pengine aliye nje asikie. Lakini ili mimi nizungumze hayo, kuna khatawat mimi nazihitaji. Nahitaji kwanza kuwe na kahraba, stima iwe iwepo. Baada ya hapo kupatikana kitu kinaitwa amplifier, kiunganishwe na stima, kisha kupatikana kitu na mic. Then kuna kitu kidogo tu, labda socket ile ya kuweka ile waya ile, kuna on na off. Inaweza kuwa kila kitu kimekamilika, lakini kama sikuelewa kwamba hapa huwekwa on ama off, sauti haitaweza kutoka wala hamtaweza kusikiliza. Stima ipo, amplifier fanya kazi, taa za waka, lakini mimi nazungumza hapa hakuna kitu. Kumbe kuna socket, kuna mahali tumewekewa pale kuna on na off. Sasa ilikuwa bado nifanye on, mimi sikufanya on. Licha ya kuwa sababu zote zipo za nyinyi kusikia sauti yangu ifike mbali, lakini sauti haitoweza kutoka. Sasa ukiuliza tatizo hapa ni nini, hamwezi kusema tatizo ni mic. Tatizo ni ufahamu wangu, sikuweza kuelewa kwamba kuna kitu hapa kilikuwa kinahitajika nifanye on na mimi sikufanya on. Hadha jahal. Sasa ikiwa hatukuielewa dini kutoka mwanzo ni nini yenyewe, hiyo ni mushkila. Ni kama wewe umeshikilia kitu lakini huelewi hiki kitu malengo yake ni nini au hata maana yake ni nini. Wengine wakaona dini ni sheria zilizokuja kututia dhiki tu wanadamu. Hata kama mtu hasemi kwa ulimi wake, lakini kwa hali yake asema hivyo. Tawapa mfano mmoja tu. Mungu ametuamrisha sisi kuswali. Swala ina mafungamano gani na binadamu? Ina alaka, yani relation ipi na Mungu na mwanadamu? Ni relation ya kiroho, si ya kimwili. Licha ya kuwa ile swala yenyewe haiwi swala mpaka kupatikane nidhamu maalum kabla ya swala na ndani ya swala. Kabla ya swala ni shurut, tawadhe, wakati uingie, uelekee kibla, nguo zako ziwe tahara, mahali unaposalia pawe tahara. Zote hizi zinaitwa shurutu sala. Na swala yenyewe ina arkan, ambazo hizo arkan nyingine ni nia, ziko ndani ya roho, na nyingine ni vitendo vile, intiqalat zile, rukuu, sijida. Lakini haijaitwa swala ikiwa lub, kiini cha swala ni moyo wako uwe hadhir na Mungu wako, ndio ile swala iwe na athari kwenye moyo wako. Ukitoka kule nje, ile swala ifanye kazi yake, athari yake ionekaniwe kwenye maisha. Ukitaka kumjua mtu anayeswali kikweli kabisa, angalia athari ya swala kwenye maisha yake nje ya msikiti, wala sio ndani ya msikiti. Ndani ya msikiti watu wote waswali, ndani ya msikiti watu wote ni wazuri, lakini athari ya swala iko wapi kwenye maisha yao kule nje? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ay sala, ni swala gani hii? Si swala ya vitendo peke yake, ni ile swala ambayo moyo wako ulipokuwa unaswali ulikuwa hadhir, wajua unachokifanya, wajua unayemsujudia, wamfahamu ataka nini kwako, unaoyasema kumwambia waelewa. Ukisema Allahu Akbar, wajua mimi nasema nini. Usome Fatiha mpaka uimalize, uwe hadhir. Na kikweli kabisa mafundisho yatuambia kadri ya hudhuri ya moyo wako ndiyo kadri ya malipo yako katika swala. Lakini tuliposhindwa kuelewa swala ni nini tukasali, haikuwa na athari kwenye maisha. Sasa hiyo ni swala. Mimi nakwambia dini kwa ujumla ina athari gani kwenye maisha yetu? Kuwa wewe ni Muislamu mwizi, Muislamu conman, Muislamu mzinifu, Muislamu wala riba, na wajua kuwa riba ni dhambi kubwa. Wangapi leo hawali riba Waislamu? Na Mtume atuambia riba na vigawanyo vyake, yani riba ina vigawanyo vingi. Basi ile riba ndogo ni kama mtu kulala na mama yake. Kweli tumeshindwa Waislamu kufahamu hilo, hatuambiwi kila siku katika ahadithi. Hal maisha ya Waislamu kwenye muamala wao wa kibiashara, business, iktisad kwa ujumla, wanakula riba ama hawali riba? Wengi wanakula riba. Yani hiyo ndio dini. Tunaweza kujiita sisi ni tuna dini ya tulekeza, tuna mfumo tumeletewa na Mwenyezi Mungu na kielelezo ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutoifahamu ile dini yenyewe, kufahamu ndio asli ya kila kitu. Waweza ukakishika kitu au ukakiacha kitu kutokana na ufahamu wako. Mwanadamu atakapofahamu dini kimakosa atakuwa mbali nayo, kwa sababu ataona hii dini kwake ni dhiki. Ataona ni dhiki. Mimi nataka kufanya biashara ambayo nimepiga mahesabu yangu, nikiwa na milioni 100 kila mwezi naweza kutengeneza milioni 20. Iko bank iko tayari kunifungulia milango inipe hiyo pesa. Inakuja dini na kukalia mbele na kuambia riba haramu. Kwa nafsi zetu na ufahamu wetu tunaona hapa dini inanitia dhiki, mimi nitachukua nitafanya biashara, kisha katika ile milioni 20 faida milioni 10 nitaitia msikitini, nitaitia madarasa. Na hivyo ndio wengi katika matajiri wanafanya hivyo, na wanaona hata wasiwasi hawana. Kwa hiyo hawa kwao dini imekuwa ni pingamizi, imekuwa dhiki, kwa sababu inawazuia wao kuendelea. Anaiogopa dini, anaona dini ni jumla ya silsila na pingu zimekuja kututia dhiki. Dini kwa ujumla. Naweza labda kuwapa mfano mwingine. Kwa nini vijana wengi wanakimbia dini na wazee kwa asilimia kubwa ndio utawaona sasa ndio wameanza kuishika dini, kama waishika hiyo dini itakiwavyo. Ikiwa tukizungumzia dini mathalan katika hizi shaair Vijana wengi wanakuwa kwanza, hata unawasikia wakizungumza wenyewe, au mtu akijipa moyo nafsi yake kwamba na mimi nikiwa mtu mzima nitashika dini. Hata mtoto akikosea tunaambiana, tunasema ni ujana bwana, achana na inshallah akiwa akili akiwa sawa atashika dini. Ni ujana umsumbua. Kwa nini inakuwa dini ni ngumu hata kwa vijana wetu? Kutoielewa dini. Jambo la pili ambalo limekuwa ni sababu ya sisi tushike dini ni zile khitab, jinsi tunavyoelezwa kuhusu dini. Saa ingine unaweza ukakiogopa kitu kutokana na anayekueleza kila kitu, labda yeye yukueleza kimakosa, wewe ukafahamu kwa ufahamu wake, kumbe imekufanya uogope jinsi inavyoelezwa ile dini. Mazungumzo haya yaliyo na mapungufu ndani kuhusu dini na mafungamano yake na ulimwengu ni mazungumzo ambayo yamejenga vita, vita kabisa baina ya dini yetu na maisha yetu. Ndio nimewambia pale mwanzo kidogo, haya maneno yangu mtayaona kutaka kuyafahamu mpaka munisikilize kwa makini sana, lakini inshallah mtanielewa. Niwaulize tu swali, sisi tuko wapi hapa? Tuko wapi sisi? Ha? Tuko msikitini. Hiyo si malengo ya swali langu. Tuko duniani au tuko akhera? Tuko duniani. Tayib. Hii dini tuloletewa sisi, huu mfumo wa Mungu kikamilifu ambao ili tuielewe tutaipata kwenye mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake ni mfumo kamili Uislamu na maisha yetu. Tumeletewa kwa ajili ya maisha gani? Ya dunia au kwa ajili ya maisha ya akhera, au kwa ajili ya maisha ya dunia na ya akhera, au akhera peke yake? Mweza mkanijibu sawa? Nijibuni tuacha hii darasa yetu ielewe kama twachemsha bongo kidogo. Dunia na akhera. Haya, kwa ajili ya dunia na akhera. Dunia, dini na dunia. Kwanza nataka kuuliza hii, hivi vitu viwili vina mafungamano au ni vitu viwili tofauti? Ukiona watu wamenyamaza hivi tayari huwa nimewachanganya. Vina mafungamano. Anapokuja Sheikh kututolea mawaidha akatutahadharisha na dunia, anamaanisha nini? Tawapa mfano mmoja tu. Sheikh yoyote yule, mimi au mwingine pia, atakuja aizungumze dunia kwa njia ya kuifanya dunia ni kitu hatari sana kwenye maisha yetu, mpaka atuweke mahali watamani ufe, ushakata tamaa kabisa, mpaka wahisi kwamba mimi kushikamana na hii dunia itanikosesha akhera yangu. Ukahisi ile kazi unaofanya kwa ajili ya kutafuta riziki, ile riziki inaweza kuwa ni nyumba atakuwajengea familia yako, ukaona ni fitna. Ile gari ambayo watamani uwe nayo ikusahilishie ufike unapotaka kwa haraka, ukaona ni fitna, kwa sababu ni dunia. Yule mke uliye naye ukaona ni fitna kwenye maisha yangu.
Mazungumzo yaliyopambwa na baadhi ya aya kwenye Qur'ani kwa ufahamu wake yeye mzungumzaji, na baadhi ya hadithi za Mtume, nyingine ni dhaifu, nyingine okay sahihi, lakini kwa ufahamu wake yeye wakatuweka kwenye mahali tukaona no way, sisi ili tufaulu shekhe lazima tuwe mbali na dunia. Ikatujenga kwenye akili zetu kuwaona wale watu wa dini hasa ni wale watu watakao kuwa mbali na dunia, ni wale watu watakaomiliki kichache kwenye dunia. Ikawa hiyo ndio ramzi na alama ya kwamba huu ni mtu wa dini. Mfano imam, mathalan imam sisi tuampa picha gani katika jamii? Ni mtu wa dini ama wa dunia? Nataka munijibu, wa dini. Lakini imamu sasa ikawa baada ya salatul fajr kuchukua nyavu naye akaenda baharini, akaenda sokoni naye sasa shindana na wafanyabiashara, akawa yuanunua yuauza, mara mkamuona anunua kibaskili, mara ampata kihonda, mara ampata na gari watembea nayo. Niambieni ukweli, jamii itamuona imam sasa kaenda wapi? Kaenda duniani. Sah? Tumeelewana jamani? Analaumiwa leo hivi, huyu bwana kanipakisa leo hivi, kuna imam alifukuzwa madrasa baada ya kuweka fee kwamba kile mwanafunzi alete 200 ama 300 ama 1000 ili na yeye apate kujikimu kimaisha, wakamfukuza. Kwa nini unaomba malipo? Imamu ni mtu wa akhera, hivyo afe kabla hajakufa tumpeleke akhera, manake ni maiti. Hafai kula, hafai kuvaa vizuri, hafai kufanya kazi, hafai kufanya biashara, hafai kumiliki. Lakini mimi nasema siwezi mtetea huyo imamu mimi, wala siwezi laumu jamii, kwa sababu yeye kwa miaka yote hiyo akipanda kwenye mimbar, khutba zake anapozungumzia ulimwengu, yeye anauponda ulimwengu. Kwa hivyo anapoonekaniwa yeye kashika ulimwengu, lazima watu watamlaumu, kwa sababu yeye ndivyo alivyofundisha watu. Tumeelewana jamani? Licha ya kuwa akili zetu zinakubali kwamba imamu lazima ale, sah? Lazima avae, watoto wake lazima wasome. Sasa mimi niwaulize tu, kama imam mathalan ale, hii kula ya imam huwa yatoka mbinguni ama lazima apate pesa? Lazima apate pesa. Ni pesa ipi bora kwa mu'min? Ni ile ya kufanya kazi ya miliki ama ni ya kuomba? Haya, tuje kwenye Uislamu. Kuomba ni jambo zuri. Mbona kisha imamu akitafuta ulimwengu wake hulaumiwa kwamba ameacha dini? Unajua sababu ni nini? Sababu ni ufahamu potofu na uelewa wetu kuhusu dini. Ukimuuliza Muislamu dini na dunia ni kitu kimoja, ina alaka, atakwambia hey, inao mafungamano, lakini vitendo vyetu, maneno yetu, ufahamu wetu ni vitu viwili tofauti, dini na dunia. Niwapigie mfano mwingine. Kunaweza kuwa mtaa huu wenu hapa muna misikiti mitatu, minne, mitano, sawa? Akija mtu akawajengea hospitali hapa nzuri na kila kitu, jamii yaona kwamba akafanya jambo la dini ama akafanya jambo la dunia, la dunia. Lakini kwenye misikiti mitano ukiongeza msikiti wa sita, mashallah, Sheikh katujengea. Wakati nyinyi hamna haja msikiti pale, nyinyi mna haja ya hospitali, lakini kwa sababu hospitali yafungamana na dunia, sisi tunataka hata tukiwa wagonjwa tusome Ayatul Kursi kwenye maji tunywe, maana panadoli itakuwa ni kupunguza itikadi na akida. Twendeni na Maka kwa visala basi. Utakwenda Maka wewe usitafute pesa. Kwenda Maka jamani ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, sawa?
Utaendaje kule Maka? Man istataa ilayhi, kwa kuomba au kwa kuchuma? Sasa marudi kule kule. Tukitaka kwenda umra paka nini? Leo ikiwa twalalamika hatuna chuo, tunataka kujenga chuo watoto wetu wasome, tutajenga na nini? Pesa. Wallahi Waislamu, kuelewa ni kitu muhimu sana. Mkitaka kufanya any event hapa yoyote ya mambo ya uchafu na makhnatha na nini, atangaze mwimbaji fulani hapa anakuja Zanzibar, anataka kuweka event na nini, donors, madona wale donors wenye kusaidia, wao watamfuata yule mwenye lile jambo. Bwana, bwana nataka niwe sponsor, bwana nataka, ili apate kutangazwa. Lakini likifanywa jambo ndani lina faida kwa umma, yule mwenye jambo lile atazunguka matajiri wote, lakini asipate kitu. Tumeelewana? Swali liko hapa, mbona huyu anayetaka kufanya jambo lake zuri asifanye kama wengine wanaofanya mpaka tuombe? Mbona ya kimaisha ya kawaida hufanywa na watu wakatoa mapesa? Mbona jambo lilikuwa lina mafungamano na la Mungu, manake la Mungu kwenye maisha yetu lina mafungamano na dini na mashehe na maustadhi, mbona mpaka kuingie mchango? Mwanielewa? Kwa sababu mimi naona, yani sisi tunaona hii dini yetu yote ya Kiislamu mwanzo yenyewe yafanana na umaskini. Tunaona na kama Qur'an yahimiza watu wawe maskini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kakaa kiumaskini na anapenda maskini, na maskini ndio atakaoingia janna mwanzo. Huu fahamu ndio ambao umetufanya sisi tuache dini. Nimuulizeni kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa kwisha sisi bado hatujakufa, tuko duniani. Ikiwa tuko duniani, lazima tuhitaji ya dunia. Wewe waishi, una watoto, lazima upate kivuli, mvua ikinyesha isikupate na jua, lazima upate nyumba yako uishi, sivyo? Ili tupate nyumba tuishi, nyumba hujengwa. Kule kujenga nyumba yatakana pesa. Yule mwenye kujijengea, kukujengea lazima awe ni mtu amesoma, ni injinia, ajua vipimo vya ile nyumba. So.